Wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Mkuchika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Chief Secretary, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa manaibu mawaziri, makatibu wakuu na waheshimiwa majaji mlio hapa leo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe kuridhia nipate nafasi hii ya kuongea. Siku hii ni ya kwako. Kwa mjibu wa katiba, sheria na kanuni, viapo hivi vinatolewa mbele yako wewe Mheshimiwa Rais. Sisi wengine ni waalikwa tu endapo inakupendeza, na imekupendeza sio tu kutualika lakini pia kutupa nafasi ya kutoa salamu. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa ukitusaidia na hasa kuwezesha muhimili wa mahakama kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Katika bajeti iliyopita ambayo tumeipitisha ya mwaka huu wa 2020, 22, 23, umewezesha kwa fedha nyingi sana kutoa hela kwa ajili ya miundombinu ya mahakama. Mahakama zinajengwa na kukarabatiwa sehemu nyingi mbalimbali nchini kwetu. Nakushukuru sana. Lakini pia nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha pia kujenga uwezo wa watendaji wa mahakama. Na hii sasa imepelekea mahakama yetu kubadilika, kuboreka na kuwa nzuri zaidi. Huduma za mahakama saizi sio zile za miaka ya nyuma, zimekuwa bora sana kutokana na wewe kuwezesha muhimili huu. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma kwa namna ambavyo anaongoza muhimili huu wa mahakama na ameleta sifa kwa mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea. Hongera sana Mheshimiwa Profesa. Changamoto yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa mahakama imekuwa na kasi zaidi kuliko wadau wengine ambao wanafanya kazi na mahakama. Sasa hatutaki kupunguza kasi hiyo ya mahakama, tunataka kuwezesha na hao wadau wengine ili waweze kufikia kasi hiyo ambayo mahakama wameweza kuwa nayo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, leo ni siku maalum, umeapisha waheshimiwa majaji 21 pamoja na Kamishna Jenerali wa Magereza. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kumpongeza Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kwenda sasa kuongoza idara hii muhimu sana. Kwetu sisi Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na mahakama, idara hii ya magereza ni muhimu sana katika mfumo wa haki jinai. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais ulitoa maelekezo ya kwamba tuangalie upya mfumo huu wa haki jinai kwa muktadha wa kuboresha uweze kutenda haki zaidi. Kwa hiyo leo tumepata Kamishna Jenerali wa Magereza mpya. Nikukaribishe katika mtumbwi huu wa mabadiliko wa mfumo mzima wa haki jinai. Ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna kipekee nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana majaji ambao umewaapisha leo. Pamoja na pongezi hizo, nichukue fursa hii pia kuwapeni pole majaji mlioapishwa leo. Kwa upande mmoja ni pongezi kwa sababu mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa niaba yake maana yake mmeaminiwa na Watanzania wote. Lakini nawapeni pole kwa sababu kazi hii ya kuwa jaji Kwenda kutenda haki, kutatua migogoro sio kazi ndogo, ni kazi ngumu sana. Ndio maana natanguliza hiyo pole. Kwa hiyo mkikutana na magumu huko, ujue waziri wa Katiba na Sheria alishatanguliza pole, msikate tamaa. Lakini pia ili yawe magumu yawe mepesi, mmetamka hapa leo kwamba mtaongozwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtaongozwa na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtaongozwa na mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni vitendea kazi kwenu muhimu sana katika kutenda haki. Na msisitizo hapa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katiba ziko nyingi duniani, sheria ziko nyingi duniani, mila na desturi ziko nyingi duniani, lakini sisi tutaongozwa na zile za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tunawatumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena kwa fursa hii ya kutoa salamu kwa wenzetu ambao umewateua, umewaamini na kuwapisha hivi leo. Asante sana.